Mi nikisikia msanii fulani na fulani wana beef, nawaza vitu viwili. Nawaza yani chachu kwenye game kati ya beef yao. Cha pili, nawaza biashara wanayoenda kuifanya. Nikishajua labda ni nani na nani wana beef, na najua hapa hii ni biashara nzuri, hii wamekosea. Lakini kingine ambacho kinakuja kutokea labda nikigundua kwamba ni bifu ambayo si ya kibiashara au iko serious sana kiasi kwamba sio bifu ya kimziki tu, yani ni ya watu kutoka rohoni. Nadhani hiyo kidogo kwangu inakuwaga sio nzuri. Ndio maana natamanigi kila ninachokisikia kwamba watu fulani wana tofauti kiwe ni cha kufanya game ichangamke, kuwa kuna challenge ya kwamba aha, fulani ametoa ngoma fulani, ngoja mimi nitoe ngoma kali zaidi. Unajua zile ana mafanikio fulani, ngoja mimi amejenga nyumba, ngoja mimi nijenge ghorofa. Anamiliki sijui makeks, ngoja mimi ninunue Prado. Huo ndio ushindani ambao naupenda. Ushindani pia wa ngoma kali, ushindani wa kujaza show kuliko mwenzako, kwamba wewe unashindana na mimi kivipi? Mimi najaza hall la watu 2000, 3000. Mwingine aseme mimi najaza watu 10,000, au mimi najaza 200, wewe mimi naingiza watu 500. Huu ni ushindani mzuri zaidi. Hata mashabiki pia nafikiri pia wanakuwa na mwamko sana na game yetu. Huu ni ushindani mzuri wa kimaendeleo. Huu mwingine yani inaweza kusema beef ambazo beef zipo za vinyongo, chuki, serious kabisa, mimi si support. Na huwa sipendagi kuona kitu kama hicho.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.